Jumapili katika kanisa la Africa Brotherhood Church Masaku, umuhimu wa kuwa kielelezo chema katika jamii ukichukua nafasi kubwa.
Siku ya leo tumeweza kuzungumzia juu ya umuhimu wa mtu kuishi kama kielelezo. Tunapotazama katika maandiko matakatifu, tunaona Yesu akirifaa Wakristo kama chumvi na nuru ya dunia. Na sisi kama ni Wakristo, basi ni lazima tuelewe ya kwamba tunapaswa kuishi maisha ambayo yanapaswa kuwa kielelezo kwa watu wale wengine, kwa sababu ni kupitia kwa maisha yetu yale tunaishi, ni kupitia kwa matendo yetu yale ambayo tunatenda, tutaweza kuwavuta wengi waweze kuingia katika Ukristo.
Wala vijana wakionekana kukosa kielelezo chema haswa katika siku za hivi karibuni, ujumbe kwa kila mtu ni wazi.
Kuna watu wengi pale nje, na hasa tukitazama wanarika ambao wamekosa vielelezo, na kwa sababu ya kukosa watu wa kuwaemulate, unaona wengine wakiemulate watu ambao kwa kweli hawafanyi mambo ambayo hayana msaada maishani mwao. Kuna wanarika wanajiassociate na some of the famous people, maybe a famous politician ama a famous sports person, na ukiangalia yale ambayo wanajielekeza nayo kwa kweli sio ya kufaa, na ndiyo maana tunahimiza basi, sisi kama ni Wakristo tunawahimiza tukae maisha ambayo wanarika wetu wanaweza wakatufuata. Kama wewe ni baba, unahitaji kukaa maisha ambayo watoto wako wanaweza wakakufuata. Kama wewe ni mama, unahitaji kukaa maisha ambayo mtoto wako anapaswa kukufuata.
Akiwataka viongozi mbalimbali katika taifa hii kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa wanaweza kutenda yote wanaozungumza. Pastor Musyoka alidokeza kuwa demokrasia inafaa kukuzwa kikamilifu.
Pia tunawaomba na kuwahimiza viongozi katika levels tofauti tofauti. Tuna viongozi katika serikali, tuna viongozi katika nchi, kuna viongozi wa makanisa. Uongozi ule ambao unastahili na uongozi bora ni ule wa kufanya kile ambacho unasema. Usiseme kitu tofauti na ufanye kile ambacho si tofauti. Na ufanye kile ambacho umeongea, kwa sababu ukifanya kinyume, basi yale yote ambayo umekuwa umeongea itakuwa ni kazi bure.
Kuhusu tetesi za hivi majuzi kuwa viongozi wa kidini hawafai kuingilia ngarambe nzima ya BBI, mhubiri huyu alisisitiza kuwa kila Mkenya ana nafasi sawa kwa hoja mahususi.
The constitution is very clear. It says all sovereign power belongs to the people of this nation. Am I not among those people of this nation?
You are.
Am I not a Kenyan citizen?
You are.
So, I have a say.